Karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia riwaya ya Nguu za Jadi. Muhtasari ni wa sura ya 6. Ni saa 12 kamili na shughuli ya kupiga kura katika nchi ya Matuo ilikamilika. Inasemekana kuwa sehemu nyingi shughuli ile iliendeshwa kwa amani, ila katika mji wa Taria visa vya ulaghai viliripotiwa. Siku ya pili baada ya kupiga kura, ikasemekana kwamba Lonare alikuwa akikaribia ushindi. Wafuasi wake wakaanza kusherehekea, wafuasi wake wakamsindikiza kutoka hospitalini. Alijawa na furaha alipopata habari za matokeo ya awali. Watu wengi wakasheheni nyumbani kwake. Nyuso ziliwashuka Lesulia na wafuasi wake walipogundua kuwa kiti kinamponyoka. Lesulia akaanza kuilaumu jamaa yake, marafiki na hata maadui zake. Mwamba akatangazwa mshindi wa kiti cha ubunge cha Matango. Sagilu hakuamini masikio yake. Akachukua chupa ya mvinyo na kuanza kugugumia kilio hicho mfululizo. Alijaribu kulala ila hakuweza. Akajaribu kusoma gazeti ila hakuweza. Mkewe alimletea habari za ushindi wa Lonare ila Sagilu hakuichukulia kwa urahisi. Sagilu alichanganyikiwa asijue wa kumlaumu. Sagilu alisalia chumbani kwa siku mbili akisononeka na kulaani kila kitu na kila mtu. Lesulia alipatwa na mshtuko mkubwa alipofahamikiwa kwamba ameshindwa na Lonare. Alimfukuza yeyote aliyefika nyumbani mwake kumpa pole. Alinung'unika namna alivyokuwa amechoka kuwa mtemi. Bwashu naye na wale wengine wakamwambaa na kumwacha peke yake. Baadaye Bwashu aliabiri ndege na kuelekea Ulaya alipoona kuwa mambo hayamkai vyema. Lonare na wafuasi wake wakaendelea kusherehekea ushindi wake kwa njia mbalimbali. Wananchi walisherehekea ushindi wake kwa siku mbili mfululizo. Siku ya pili alitoa hotuba kwa taifa. Kutokana na udhaifu wa mwili aliokuwa nao, alisaidiwa na Lonare na Lombo na Mashauri kusimama jukwaani. Wafuasi wake wa karibu akiwepo Mangwasha waliandamana naye jukwaani. Vijana walishangilia kumwona Mangwasha jukwaani. Katika hotuba ya Lonare, aliwashukuru wote waliompigia kura na wafuasi waliotegua mitego iliyotegwa na wapinzani wake. Katika hii hotuba yake, aliahidi ama aliwaahidi wananchi kuwa serikali yake ingeukomoa uchumi uliozidi kudorora. Aliwahakikishia wananchi kuwa serikali yake ingeukata mfumuko wa bei, ingekomesha ufisadi, ingebomoa ukiritimba wa kiuchumi ambao uliendelezwa na wahalifu wachache, ingeendeleza miradi mbalimbali ili kukomesha ukosefu wa ajira. Aidha, aliwaahidi kudhibiti ujasiriamali miongoni mwao kwa njia mbalimbali na pia kuzingatia usawa wa kijinsia. Hotuba ya Lonare ilisifika hadi nchi jirani na nchi ya Matuo ikaanza ukurasa mpya. Sifa za mtemi mpya Lonare zikaenea kwa kasi. Naye Lonare akajiepusha kulipiza kisasi kutokana na uhasama wa maadui zake na akawahusisha maadui zake katika uongozi wa serikali yake.